Muda wa maneno ushaisha, tuachieni sisi wenye vitendo tukaifanye kazi yetu. Tutawajibu kwa vitendo kwa nini tumeondoka uwanja wa Benjamin Mkapa tumekwenda New Amaan Complex. Tajionea kwa vitendo. Muda wa sisi kujieleza hakuna, tunataka tueleze kwa vitendo. Tukiwaambia huyu anakufa, hatutaki mijadala, subirini Jumamosi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Mechi ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe na afya njema. Takwenda kushuhudia kitu ambacho hamjakiona kabisa kutoka kwa Yanga msimu huu. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie, timu yetu ya awali ishafika kule. Tupo kule. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, nyie ni watu wa vitendo, nyie sio watu wa maneno maneno. Muda wa kujibu kwa vitendo umeshafika. Narudia kauli yangu pendwa ambayo mara zote zinapokuja kazi za kiume mbele huwa naitamka, nairudia tena na leo. Mwana Yanga, kokote ambako unanisikiliza, kama liko jambo ambalo wewe ukilifanya Yanga yako huwa inashinda, wakati ndo huu. Usikubali kufumba jicho, usikubali kupumzika mwananchi, usikubali kurelax. Tutarelax Jumapili tukiwa tunasherehekea point tatu za kwanza kwenye hatua ya makundi.